Ni kwa jina naitwa Kokiula, makamu mwenyekiti wa chama cha draft mkoa wa Arusha, pia ni mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya mkoa. Naposimama hapo mbele, nadhani mwandishi wa habari, unaona wachezaji wako hapo wanacheza mchezo wetu wa draft, wanafanya mazoezi kujiandaa na mashindano yajayo. Ila niseme kwa ujumla, kesho tutakuwa na fainali ambayo itachezwa hapa hapa katika uwanja wa Mama Samia Suluhu Hassan, na fainali hiyo itaanza saa 11 kamili. Wachezaji ambao wamefuzu kwenye hatua ya nusu ya hiyo fainali kesho ni Deo Deko pamoja na Ustaz Jamali. Hawa ni wachezaji ambao wanakwenda kucheza fainali hapo kesho, lakini pia tuna wachezaji wawili ambao watatafuta mshindi wa tatu ambao ni Motomoto pamoja na Pius Pius. Hawa wawili watatafuta mshindi wa tatu hapo kesho, na naamini itakuwa fainali nzuri ambayo haijawahi kutokea katika eneo hili. Pia niwashukuru wadau na wapenzi wa mchezo wa draft ambao wanatuonyesha kutusapoti, wameonyesha hamasa na nguvu kati ya wachezaji waliokuwa wakicheza na mashabiki walijitokeza wa kutosha. Niwaombe mashabiki waendelee kujitokeza kuwapa nguvu wachezaji wetu, kwa sababu tuna malengo ya kwenda kushiriki mashindano ya kitaifa, na kama tunakwenda kushindana kitaifa, basi tunahitaji kuandaa kikosi bora ambacho kitakwenda kutuwakilisha mkoa wetu wa Arusha. Sisi kama mkoa wa Arusha ndio injini ya mchezo wa draft. Wa kwanza kusajiliwa Tanzania ni chama cha draft mkoa wa Arusha. Tunataka tuonyeshe ukongwe wetu, kwa nini tulitangulia kusajiliwa na Baraza la Michezo Taifa BMT.
Ongea sana wadau kuelekea hiyo fainali, mashabiki pamoja na wapenda draft.
Niseme tu ni waombe wadau hapo kesho majira ya saa 11 kusogea katika uwanja wa Mama Samia Suluhu Hassan kuona fainali bora kabisa ambayo itachezwa hapo kesho kati ya Deo Deko pamoja na Ustaz Jamili. Ni wachezaji wazuri ambao wana uwezo mkubwa na wameonyesha jinsi gani wamepambana mpaka kufikia hatua hiyo. Kwa hiyo haikuwa kazi rahisi wao kufika fainali. Wametumia akili nyingi sana, na mchezo wa darts unahitaji akili sana ili kuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo niwapongeze kwanza wao kufika hatua hiyo, na niwaombe wadau kujitokeza kushuhudia fainali hapo kesho.